Anakokotana sana, sijui anakuwa kama anafanya nini hivi, mesemea kinapishana. Ni kusema hata watu tuko pamoja, hata watu wako wa mashina mnakuwa mwele shina Kasereka Elias Vetawa, na mwingine naye tu ni Kasereka Elias Vetawa, na date de naissance zinapishana. Haleluya, haleluya, zinapishana. Au lieu de naissance nazo zinafanya nini? Zinapishana. Ambie useme usifananishake mtu, usilinganishake mtu. Akasikia tumbo inacheza, na wakati inacheza anauliza wale wenyewe tunaita, anauliza watu wenyewe wanatumika ndani ya leba, wale masele, anawauliza anasema, eske na nyie tu mama wenyewe msaka sana tangu zamani mlizibebaka watu mimba mkatuzaza? Ni kusema tu mimba vile tunachezaka, wanasema mimba ikicheza ichezake hivi. Sina kwa najiuliza mtumbu yangu, unajua masaa nazia kuya nazia fika mtumbu yangu muko mtoto muko magonjwa. Haleluya. Anauliza mwingine mama mwenyewe kuna mimba, anamuuliza anasema, na wewe mimba yako za mimi yangu haichezake hivi mpaka Rebeka akakuwa naoga sana. Lakini akajua huyu mimba, hii mimba nilipata kwa Bwana, na ule Mungu mwenyewe anatazama yote. Yeye anaenda uliza, anaenda uliza Mungu. Haleluya. Anauliza Mungu, anamuuliza anasema, mbona mimba yako nacheza mbaya? Mtumbu muko tu watoto, muko tu mtoto, muko nini? Mungu akamwambia usiogope. Mtumbu yako nimeweka mataifa ngapi? Mbili. Mmoja atakuwa na nguvu zaidi ya nini? Ya mwingine. Mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atatumikaka kanisa watu. Kama naongelea jambo hili unielewe hivi. Hata watu wanaweza kuwa wawapasha. Namna Esau na Yakobo walikuwa wapasha, na walikuwa na difera. Mwingine anakuwa mwekundu sana na mwingine hayuko mwekundu sana. Mwingine anakuwa na manyoya na mwingine hana nini?